Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Ulevi na ulafi, mtu ambaye ni mlevi na mlafi huingia umaskini. Ulevi unaleta umaskini, ulafi unaleta umaskini. Ulafi unaweza ukawa wa chakula, ulafi unaweza ukawa wa mavazi, ulafi unaweza ukawa wa mali. Bwana Yesu asifiwe. Hili la ulafi linatugusa wanawake. Kila unachoona unatamani. Kila toleo linalotoka la nguo unataka uvae. Kila toleo la pochi linalotoka unataka ushike. Kila kiatu kinachotoka unataka uvae. Huo tunauita ulafi, kuto kutosheka. Bwana Yesu asifiwe. Ulafi ni kutamani kitu zaidi na alafu unakuwa navyo, huwezi kuvitumia vyote. Huwezi ukavaa nguo 10 ulizo nazo kwa siku moja. Huwezi ukavaa viatu pea 10 ulivyo navyo kwa siku moja. Unaviangalia tu, unatamani kwa macho na unajiridhisha moyoni. Lakini huo tunauita ni ulafi, ni ibada kamili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema ulevi na ulafi vinakuingiza katika umaskini. Hufanyi mambo ya maendeleo, hufanyi mambo ya hatua, unaishia kufanya ulafi wa vitu ambavyo vinapita. Nimesema vitu vya dunia vinapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kwa kuona unafanya hizo ibada, lazima aone wivu, kwa sababu ni maagizo aliyokupa, nawe hutendi kama alivyokuagiza. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yohana 4:23 na 24, andika utasoma. Anasema saa inakuja ambao wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli. Umefanya ibada ngapi za Mungu na ukamwabudu katika roho na kweli? Au hizo ibada za sanamu ambazo nimekuambia baadhi yake.